Mpaka 20 utazani kazaa watoto wanne, kumbe hana hata mtoto mmoja maziwa alipolala. Hawa watoto wetu hawa wanajua uzuri unaishi milele, alafu hawainvest. Madhara yake baadaye ndo utasikia enzi zangu ulifanya nini? Enzi zangu mimi mabwana alikuwa ananionga mpaka milioni 100, magari 100, ulifanyia nini? Enzi zangu, enzi zako ulifanya nini? Sifa ya enzi ziwe na matokeo. Yani enzi ionyeshe matokeo ya enzi zako. Na ndio maana wazee wa zamani ambao walikuwa wakisimulia enzi zangu, afu tumewakuta kuna nyumba za kupanga, wengi wameshakufa, wengi sana wameshakufa. Yaani enzi zangu bwana, nilikuwa nikipita pale Mikocheni pale, unajua lilikuwa poli kabisa lile Mikocheni poli, yani anajisifia kupita Mikocheni lilikuwa poli poli. Huyo mzee kwa na matatizo. Angalia wazee wengi waliosema enzi zangu, Mbezi kulikuwa sehemu ya nani ile Mbezi huko Ununio, poli, wameshakufa wote wote wote. Sasa hivi vitoto hivi ukiviita vinakunywa Moeti, na kati vinakujaga Kestolite, vikikaa kwenye meza vinakunywa Moeti, wakati wakiondoka unavipa 100,000, 200,000, bado vinaona hela hiyo haitoshi, vinatafuta bwana wa 300,000, bwana wa 500,000. Kwa hiyo wanajikuta wanatumika mno, na ndio maana muangalie binti mwenye miaka 18 sasa hivi, 15, 18, kumi na mpaka 20, utazani kazaa watoto wanne, kumbe hana hata mtoto mmoja maziwa alipolala. Yaani mpaka sasa hivi ukimkuta binti wa miaka 20 ana maziwa yamesimama, huyo wazazi wake wanamfuatilia kimaisha, yaani shule wanakagua homework, wanamwangalia kimaisha yani. Lakini mabinti wote miaka 15 sasa hivi maziwa yamelala, kwa sababu wanapenda kuonja, wanaonja three pack, sijui three piece, zile mbavu mbavu za wanaume, wanaonja mwenye hela, wanaonja masikini, wanauchosha mwili, wanauchosha mwili. Afu hawana vision. Wengi wadada sasa hivi hawana vision. Vision yao ni kuangalia leo, yani sio wafanyabiashara. Ukitafuta wale wamama wa zamani, wale wa zamani long time, unakuta mama anatembea labda na mtu fulani, yani lazima aiza amfungulie kiduka, ana business ya kufanya. Ndio tukawapata wale wakina mama Kitunguu, tukawapata wale wakina mama Idaya Arusha, eh? Wale ni wauni wa zamani, lakini wana survive na maarifa, eh? Sasa sisi sasa hivi binti zetu, kwanza sasa hivi ukipata mwanamke ambaye yani ukimpa tu hata milioni 10 anaenda kuchukua frame ya 200,000, anajaza vifaa vya 500,000, gagula gagula mwana ukae naye amefungua duka la nguo. Mimi na duka la nguo, hana mawazo ya kuchanganua. Kwa hiyo mabinti zetu tunazalisha zao la watoto wa kike ambao akili yao imestart kwa wanaume, yaani wanaamini sio kwenye elimu, wanaamini sio kwenye kujituma, wanaamini kwenye kupata riski kupitia mwanaume. Ndio maana wanawake wote wazuri hawajaolewa.